Saka chansi nikutane naye, lakini wapi? Nikipiga simu niseme naye haipatikani. Kilio cha penzi langu ni bora nanyi wenzangu, maumivu ya pendo langu mtume roho yangu kama niko peke yangu. Maumivu ya pendo langu mtume roho yangu kama niko peke yangu. Na usiku silali, chakula sitamani, ningejua yako hali, nyumbani sikuoni. Na usiku silali, chakula sitamani, ningejua yako hali, nyumbani sikuoni.
Ningejua yako hali na kizunguzungu cha mapenzi chanisumbua, chanisumbua ya. Ona nina moyo wa kupenda ila kupenda sioni, mi sioni. Ona ninavyokupenda, tatizo waniona zoba, au nishushie na kiroba, nikilewa sitaona noma. Ona ninavyo.
Oh yeah. Anaitwa Timbura akimshirikisha Baraka the Prince, ngoma inaitwa Usisahau, inatufikisha dakika ya 29 sasa hivi mara baada ya saa 10 kamili kwa saa za Afrika Mashariki. So yetu yetu yegode yegode pia kwa sababu unasikia sio kijanja hapo, inaitwa The Cycle, kila siku za Jumatatu hadi Ijumaa. Nimeshalifanya hivi ambayo inaitwa saa 9 kamili hadi saa 11 kamili za jioni. Alafu mwisho wa siku inakuwa ni mpango mzima kwa sababu unafanya kila ambacho unakifanya. Lakini kwa pia unaweza ukashare na sisi kwa upande wa SMS, hujachelewa sana kwa sababu time bado ipo na tupo na wewe kwa sababu wimbo Kivumoni. Bwana nigongee wimbo wa Juma Nature, mtoto ili heshima kwake, umetisha kinoma noma. Anasema jini aje kwa mjengo nisome kama Morris Richard akijukuu cha mzee Majuga wa kwa Mndorwa Korogwe, pushi wimbo wa Scandal the 2 by Morris Richard, umetisha kinoma noma pande hizo hapo. Anasema ni yule Thomas aka Chinga pande za Rujela Korogwe, ngumu nyeusi kwa Mhando Bito, Mudi Mdaki na Oscar Mpilima. Kaka tuko pamoja kinoma noma kwenye show ya Kijanja. Ipo vizuri sana kibongobongo na imetrendi sana kwenye social media. Na mzungumzia Aunty Ezekiel akizungumzia kile ambacho bwana wake ama mume wake ambaye tayari ana mtoto naye mmoja anajulikana kwa jina la Moses Yobo, akizungumzia kile ambacho alikizungumza kuhusiana na mtu mzima Harmorapa kwamba eti anafanana na nyani. Do, tali sana mshikaji wangu. So mia mia. So dakika 33 nilikujuza kwamba mida mida fulani hivi atakuja kusikika mshikaji ambaye amekuja kuachia mkwaju wake. So sio mbaya sana. Ukistay tuned kwa kile ambacho tutakisikiliza. Kama ngoma ni famba unatuambia kwamba bwana hiyo ngoma ni famba nizini, kama mshikaji anaweza akaipiga geto nini na mashikaji. Lakini kama ngoma ni kali pia ni size yako, ni temu yako pia kuweza kumpa big up na kumwambia kwamba aweze kufanya kile ambacho anakifanya. Amani kwa wote sisi ambao mmestay tuned na kusikiliza show ya Kijanja na show ya kibabe zaidi hapa inaitwa The Cycle, inakuwa ni mpango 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 mpangoni. So mia mia. SMS yako hakikisha kwamba unaipushi, anza kuandika TCL, acha nafasi, niandikie kile ambacho unaniandikia, alafu isukume kwenda namba 15678. Kwenye social media pia kama unaweza ukatembelea pia ukurasa wangu wa Facebook na Instagram natumia @AloisChalema. So check na mimi pale, alafu nitakuja kugusa na comment yako kama si like yako pia ambayo unakuwa umechezesha pale, alafu inakuwa ni mpango mzima yetu yetu yegede yegede, alafu inakuwa ni mpango mzima. So mia mia. So ndani ya mjengo washikaji tayari washafika kwa kila ambacho wanakifanya. Naona mapicha picha ni aje aje, ma movie nini ni aje aje. So ukitembelea kule Instagram pia, ukitembelea kwenye ma YouTube nini, utakutana na hizi mbishe, alafu itakuwa ni mpango mzima. So nini ambacho nakifanya sasa hivi? Ngoma ambayo mshikaji amekuja kuitambulisha inaitwa Silali, usiku silali. Kwa nini halali? Leo atatuambia, lakini pia kwenye ngoma huenda akatuambia humu ndani, ama si kama sio ndani ya ngoma basi atuambia hata kwenye mic pia, alafu inakuwa ni mpango mzima. Bwana niajeliaje bigi?
Oi.
Sana.
Sana mtu.
Bwana, hebu sogelea mic hapo mshikaji wangu. Bwana kwaje?
Fresh.
Bwana pole na mbishe mbishe nini za kitaa.
Asante sana ndugu yangu.
Mambo yako vizuri?
Mambo yako vizuri kabisa.
Okay, bwana, soko kwanza la mziki hapa Korogwe ama mkoa wa Tanga unalichukuliaje yani? Kwa sababu nitajua baadaye kama umeingia leo au uliingia kitambo. Yaani kama ukiwa nje ya mziki pia ulikuwa unaonaje soko la mziki hapa Korogwe?
Soko la mziki hapa Korogwe ni zuri tu.
Okay. Labda uzuri wake ni nini?
Uzuri wake ni kutokana unafanya kitu ambacho mafanikio yake unayapata.
Okay. Bwana, kama kuna mafanikio tangu uanze kufanya mziki mpaka sasa hivi ni muda gani?
Tangia nianze kufanya mziki mpaka sasa na miaka kama 4 hivi.
Miaka 4. Kama kuna mafanikio ni kipi ambacho umekipata ama unajivunia zaidi kwenye mziki?
Kwenye mziki ambacho najivunia ni umaarufu ambao naupata na mambo kadhalika ambayo yanaendelea katika maisha yangu, nafanikiwa na maisha yangu, mambo yanaenda vizuri.
Unapenda sana umaarufu kuliko kila ambacho unafanikiwa nacho?
Napenda sana umaarufu na pia napenda ambacho nafanikiwa nacho.
Okay, sawa. Bwana, ngoma yako ya ngapi mpaka sasa hivi ngoma yani ambayo umeniletea kwa siku ya leo na mwisho wa siku naipush muda sio mrefu?
Hii ni ngoma yangu kama ya 10 hivi.
Sasa mshikaji wangu ngoma ya 10 si album kabisa hiyo babu.
Ndiyo bwana mkubwa.
Okay, sawa. Tukiangalia pia katika mziki ambao unaofanya sasa hivi, wapo vijana wengi sana ambao wameingia kwenye industry au vipi? Sasa kwa upande wako wewe umejipangaje pangaje sasa hivi, kwa sababu wapo watu ambao wanafanya vizuri na watakuja ambao wanafanya vizuri. Sasa kama ushaingia ushapenya, wako upande wako umejiweka katika nafasi gani?
Mimi kwa sababu naupenda mziki na nafanya mziki kama kazi, niko tayari kwa mashindano na kwa jinsi yoyote itakavyokuwa.
Au vipi? Ushawahi kufikiria hata siku moja kwamba mziki wetu unakwama kwa sababu zipi?
Kutokana na kukosa support, ila mziki hauwezi kukwama kutokana support mimi ninayo ambayo ila ni ndogo sana, bado sijapata support kubwa.
Okay, ni support gani ndogo ambayo unaipata, ni support gani kubwa ambayo unahitaji kuipata pia kwenye mziki wako ambao unaofanya?
Support ambayo naitaka nipate kubwa ni kutokana bado sijapata show nyingi ambazo ninaweza kunyanyua support yangu, na pia bado sikupata ambaye ni mtu anaweza akanyanyua kipaji changu.
Ai, bwana unaitwa Big Money. Au ni aje? Bwana sasa ujue kwenye pesa uwaga watu wanatengenezaga ngoma kali, lakini pia kwenye pesa watu uwaga wanatengenezaga ngoma famba pia. Hii ngoma umetengenezea studio zipi?
Hii ngoma nimeitengenezea studio za hapa hapa Korogwe.
Producer
Producer anaitwa Producer P.
au vipi eh? Bwana tukizungumzia pia katika upande wa producer na management pia ambayo inakuzunguka, labda kwa upande wa producer ameplay part wapi kwenye ngoma yako? Ameipushi mpaka wapi? Na mtu ambaye pia anakumanage kama yupo, lakini amekupushi kiasi gani mpaka umefikia hapo ulipo sasa hivi?
Producer ameitengeneza ngoma vizuri tu, inabamba vizuri. Na project ambayo inanipush mpaka sasa hivi ni Brothers Production.
Okay.
Ndio mpaka sasa hivi ambayo tunasimamia kwenye mpango huu.
Asante sana. Bwana sasa ngoma ambayo umetuletea sasa hivi ngoma inaitwa Usiku Silali. Kwa nini usiku ulali kwanza kabla ngoma sijaenda kuipress play sasa hivi?
Kutokana na mapenzi, ndio maana usiku silali.
Napenda mapenzi baba.
Hamna.
Bwana unaamini katika kiki? Unaamini katika kiki?
Naamini.
Kiki gani ambayo ushaifanya au unatamani siku moja uifanye mwisho wa siku alafu
Ni kiki tu hizi ndogo ndogo ndo ambazo naziamini, zipo siku zitanitoa tu.
Hivi kwa mfano sasa hivi ukiambiwa bwana Big anatoka na Miss Tanzania sasa hivi mzee, yani ile kwako unajisikiaje mbaba?
Mimi kwangu nitaona jambo la kawaida tu.
Bwana nje ya muziki pia una mbisha nyingine unapiga mzee, kama ni kitabu hivi ama mbishe tu za kawaida ambazo unazifanya?
Zipo mishe za kawaida tu za biashara ndogo ndogo.
Okay, unaamini sasa kupitia muziki unaweza kukufikisha pale ambapo unataka ufike sasa hivi?
Yes, naamini ndio, ipo siku nitafika.
Okay, kutoka kwangu mimi nita press play sana ngoma endapo watu watakuwa na request au vipi? Ni msaada ambao nitakupa mimi.
Sawa sawa.
Sasa unahitaji msaada gani mwingine pia kwa msikilizaji ambaye anasikiliza show sasa hivi?
Hamna. Nahitaji msaada mkubwa sana endapo nitakapotoa ngoma kama wakikubali, ndo nitakapoona kwamba mafanikio yake na alafu jinsi itakavyokuwa watakipokeleaje yani hii nyimbo.
Oh yeah?
Kitu ambacho nahitaji kusikia hapo kwamba nimefanya vizuri au nimekosea.
Asante sana. Bwana kwenye ngoma umeshirikisha nani ngoma?
Hii ngoma nimemshirikisha jamaa wangu mmoja anaitwa KT.
KT.
Yes.
Bwana KT yupo hapa.
KT nimekuja naye hapa.
Bwana KT, hebu kamata mic pale baba. Inakuja kwaje mzazi?
Poa, mambo yanaendaje bro?
Sana.
Fresh kabisa.
Mbishe zinaenda.
Amishe zinaenda poa ni.
Bwana KT umeshirikishwa kwenye ngoma mtu mzima Big Money au vipi eh?
Eh.
Sasa kuna vitu gani ambavyo vilikusumbua sana kwenye ngoma mpaka mwisho siku ikafika hapa ndani leo?
Kwenye hii ngoma nini mimi havijanisumbua, hakuna kilichosumbua sababu muziki kwangu mimi naona kawaida tu, labda kwa sababu sina management tu.
Mziki kwangu simple tu, sipati tabu kutunga nyimbo.
Unahisi sasa kwa nini wewe na si mtu mwingine amshirikishe kwenye hili goma?
Kwa sababu na mzuka na kitu ambayo kitu mziki. Maana ni siku zote nakaa nafikiria mziki. Na naamini siku moja mziki utakuja kunitoa, lakini nikifuata njia za mziki.
Yes. Okay, kwa upande wako sasa umesoma mziki wa Tanga. Tuache East Africa na dunia kwa ujumla, labda umesoma mziki wa Tanga, unahisi vijana ambao wanataka kuimba na wanaamini kabisa wana vipaji wanafeli wapi?
Mi nadhani kitu kinachofelisha sana ni management, kwa sababu tunafanya mziki hatuna management, watu kutusupport, ndio maana tunashindwa kufanya mziki vizuri. Lakini mziki kwa watu wa Tanga ni kama tunapata support, mtu wa kumsupport msanii, tunakuwa tuko mbali tu yani.
Au vipi eh?
Tunakuwa tuko mbali yani.
Aina so mia mia. Msikilizaji wa Voice of Africa, ni chaka moja tu ambalo umeingia sasa hivi, ni chaka ambalo unaweza ukajificha. Lazima sio ya kijaji ndio za cycle ni 9 kamili mpaka mishale fulani ambayo inatoka saa 11 kamili za jioni, inakuwa ni mpango mzima wa mia mia. Mshikaji amekuja kurelease ngoma yake mpya kabisa inaitwa Usiku Silali. Sasa kwa mara ya kwanza kabisa nataka msikilizaji uisikilize na comment yako itahusika sana. Anza kuandika TCL kisha acha nafasi niandikie kile ambacho naandikia, alafu ikurupushe SMS yako itume kwenda namba 15678, alafu inakuwa ni mpango mzima nakuja niisome. Ngoma kama ni kali kwako sema, kama ngoma ni famba pia funguka, kwa sababu ni muda kuambiana ukweli, kwa sababu tukisifiana tu kwa kile ambacho eti kwa sababu ni mshikaji wangu tunakosea. Mwisho siku pia mziki tunakuwa tunaufelisha sisi wenyewe. Lakini mwisho siku pia niambie kile ambacho unakisikiza, kama ngoma ni ngoma kitu konki, yani wewe sema tu, andika TCL, acha nafasi, alafu niandikie ujumbe wako mfupi, yani SMS, alafu idumbukize kwenda namba 15678, alafu inakuwa ni mpango mzima, kwa sababu tayari ni dakika 42 sasa hivi mara baada ya saa 10 kamili kwa saa za Afrika Mashariki. Yetu yetu mia mia. Na bwana mshikaji wangu, sogea kwenye mic hapo, kamata kipaza baba. Bigi, usiwe mvivu baba. Ni aje mzee?
Safi bwana.
Njema eh? Eh bwana, release ngoma hii hapa, itambulishe ngoma isikike sasa hivi.
Fresh kabisa. Kilio cha penzi langu ni bora nanyi wenzangu.
Kilio cha penzi langu ni bora nanyi wenzangu, maumivu ya pendo langu mtume roho yangu, kama niko peke yangu, maumivu ya pendo langu.
Asante sana, dakika 43 sasa hivi. Eh bwana, kuzungumza ni kwamba mshikaji, ngoma hii hapa unasikiliza kwa mara ya kwanza kabisa kupitia frequency ya kijanja hii hapa. Inaitwa 98.5 Voice of Africa. Kama una comment yoyote nidondoshe, kwa sababu Bigi mwenyewe anaona screen hii hapa hii. Anza kuandika TCL, acha nafasi, alafu SMS yako nitumie kwenda namba 1567 na kuja kucheki nayo sasa hivi dakika 0. Bwana, mkwaji wako sikilizia kwa mara ya kwanza kabisa na ulilizi kwa mikono yote miwili na baraka zangu zote ambazo nampa mshikaji mtu mzima Big Money. Hai.
98.5 FM, Voice of Africa.
Nimesaka chansi nikutane naye, lakini wapi? Nikipiga simu niseme naye haipatikani. Kilio cha penzi langu ni bora nanyi wenzangu, maumivu ya pendo langu mtume roho yangu, kama niko peke yangu,
Mjipange mkija hewani sasa mnapanda nayo ngoma au vipi?
This is Voice of Africa, 98.5 FM, Tanga.
maumivu ya pendo langu mtume roho yangu, kama niko peke yangu,
Oya.
Keti on simu
na usiku silali, chakula sitamani, ningejua yako hali, nyumbani
98.5 FM,
Vile mbaya.
sikuoni, na usiku silali, chakula sitamani,
This is Voice of Africa, 98.5 FM, Tanga.
Ningejua yako hali,
nyumbani sikuoni,
na kizunguzungu cha mapenzi chanisumbua,
Oya, mjiachie, mjiachie wazee.
ona nina moyo wa kupenda ila kupenda sioni, mi sioni. Ona ninavyokupenda, tatizo waniona zoba, au nishushie na kiroba, nikilewa sitona noma. Ona ninavyokupenda, tatizo waniona zoba, au nishushie na kiroba, nikilewa sitona noma.
Oya, samahani mwanangu, naomba nitie Mwina.
Kilio cha penzi langu
Samahani, mwambie Mwina aje.
ni bora nanyi wenzangu, maumivu ya pendo langu mtume roho yangu, kama niko peke yangu, maumivu ya pendo langu mtume roho yangu, kama niko Chakula sitamani, ningejua yako hali.
This is Voice of Africa 98.5 FM.
Silali,
Anataka nijue hiyo sauti.
ningejua yako hali.
Sasa nataka nishike
Nyumbani sikuoni,
Nataka mwina nijue nani. Kuna sauti kazi yake sasa sioni katikati.
silali, chakula sitamani, nyumbani sikuoni, usiku silali,
Eh?
chakula sitamani,
Tulia basi.
Endelea kusikiliza Voice of Africa.
nyumbani sikuoni.
This is Voice of Africa 98.5 FM Tanga.
My sweetie, love me over, baby over. Ah, big money.
98. Voice of Africa.
Sailor, Akida, the big boss, big boss.
Sogeeni kwenye mic hapo.
Oh.
Oho. Eh bwana. Washikaji zangu mbona kama kuna mzuka kinoma noma humu ndani yani. Eh? Msikilizaji wa Voice of Africa, ngoma hiyo hapo, mkwaju hapo, show sikiliza kupitia frequency ya kijanja hapa. Inaitwa 98.5 Voice of Africa, ni show la kibabe ile hapa inaitwa The Psycho. Mtu mzima amini Big Money. Ngoma inaitwa Usiku Silali. Bwana mshikaji wangu we. Bwana tano kwako, lakini tano pia kwa producer ambaye ametengeneza ngoma. Bwana mshikaji wangu we. Sasa tukapanda kidogo na hii ngoma mzee, mzuka mzuka nini zile amsha amsha mzee.
Na kizunguzungu cha mapenzi chanisumbua, chanisumbuaga. Ona nina moyo wa kupenda, ila kupenda sioni, mi sioni. Ona ninavyokupenda, tatizo waniona zoba, au nishushie na kiloba, nikilewa sitona noma.
Ah.
Ona ninavyokupenda, tatizo waniona zoba.
Oi, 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 oi. Hold down, hold down. Bwana sawa, haina noma na kweli. Bwana ngoma hiyo hapo mimi nimepokea kwa mikono yote miwili, lakini pia nasikilizia support pia wasikilizaji ambao yani wata request ngoma kwa sababu kuna top 10 hapa siku hizi tunaziingiza zile ngoma 10 ambazo zinafanya vizuri pia. Huenda ngoma ikapata request za kutosha basi ikadumbukia kule ndani, mwisho wa siku tukakutana. Au ni aje? Sawa. Bwana Bigi, una chochote mzee? Mzee baba? Eh?
Hapo chochote sina zaidi, nasubiri kwa watu ambao wamesikiliza watatoa maoni gani.
Okay, ngoja nicheki hizi hapa kwanza dakika 0. Okay, Zauji ya awali kutoka okay, Korogwe, The Psycho kwa mume wake yeye Kulwa Ngosha, Mashaka Shopu na Sebarua Tigo, Tizo. Oi, asante. Toka Muheza oi ni jinaje play na eneo Mitego, muda wetu by Isa Amiri umetisha. Anasema boy tuta mafuriko mianga bwana si mchezo kamua mpaka liwike. Zaidi ya Korogwe, The Psycho imetulia, ipo poa, iko bomba sana, ni pamoja sana pia. Anasema oi ni aje hapo mjengoni. Nisome kama Mr. Mago nikipatikana eneo la Kibeni. Mimi namtaka ajikaze tu huyo mkaka, kwani asijesifiwa sana akabweteka. Oi, bwana umesikia hiyo?
Sikia.
Kilai kutoka Kivumoni Pemba, yetu yetu yedede yedede shegede. Bwana big up sana pia kwako juu kaka, kaza mkanda, kaza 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 na kamba. Ufike unapotaka pia. Asante sana kaka. Design kama SMS hizo hapo, imekuwa ni mpango mzima. Dakika 48 sasa hivi. Kama una chochote kile andika TCL, alafu acha nafasi, alafu tuambie kile ambacho unataka kutuambia. Ngoma imesikika hiyo hapo. Umepokeaje msikilizaji wa show ya Kijanja, washikaji zangu wote ambao wako maeneo fulani hivi ya Pemba kule Dongo, na mimi tuko pamoja sana. Kama uko maeneo fulani pia Tanga mjini, kama uko Korogwe hapa hapa, ngoma hiyo hapo nishakupa, ni zawadi kwako kutoka kwa mtu mzima Big Money. Bwana Big, hii ngoma kuna harakati zozote ambazo unazifanya labda tukapata kichupa mzee?
Niko mbioni kufanya namna hiyo, tutatengeneza kichupa cha ukweli.
Bwana umepanga labda location wapi au bado hata hujaifanyia bajeti yake mzee?
Bajeti bado hatujaifanyia, lakini location tayari tushapanga.
Okay sawa. Bwana sasa kwenye muziki unajua kuna competition kubwa sana unajua eh?
Hiyo ndio.
Sasa lazima ukomae. Umeelewa eh? Lazima ufanyeje?
Naelewa. Lazima nikomae.
Lazima ukomae. Na kama unataka kukomaa sasa lazima pia ujue muziki unataka nini.
Ndio, ndio.
Mashabiki wanataka nini.
Naelewa.
Kuna project nyingine inakuja baada ya ngoma.
Ndio, kuna project nyingine inakuja.
Aha. Tuambie sasa, waambie wasikilizaji kwamba ni ipi hiyo, tunafanyaje? Mzee.
Chochote hapo sina cha zaidi sana sana.
Okay. Anasema Hashimu Kijango pande za
Ma director pia ndio maana manager katika kampuni hiyo ya Brothers Production.
Okay.
Pale kuna Kida the Big Boss na bwana mkubwa Shebi Pro.
Yes. Ah, Shebi Pro, mshikaji ambaye alinigo.
Sasa hivi wanasikiza ambacho naongea.
Okay. Bwana, kwenye social network pia tunakamatana vipi huko mzee? Kwenye Instagram na Facebook pia tunakukamataje huko?
Yaani huko nakamatika kama Big Money Kisa, yani ukisearch kila kitu kinapatikana.
Au vipi eh? Bwana, mimi nasema poa, haina noma. Asante pia kwa support yenu. Bwana mshikaji wangu eh. Una lolote mshikaji wangu mzee?
Mimi hapa niko na lolote nini?
Oh yeah.
Mimi nasema tu kwamba nini nini bado nipo mimi nafanya kazi nini.
Mm.
Ndo kama hivi nini wasikilize vitu tunaofanya nini hapa.
Au vipi eh?
Mzee la mama tikiti.
Lakini kumbuka kwamba kila Jumatatu tunaingia mtaani, mtaa kwa mtaa. Nani leo amenyakwa na mtaa kwa mtaa na ni kitu gani ambacho anakitaka kupitia frequency ya kijanja? Hebu tumsikilize huyo ambaye leo amekamatwa na mtaa kwa mtaa.
Wa darasa, acha maneno enda weka.
Anasema Hashimu Kijangwa pande za Mpale Kwemhole, kakae msela akaze buti, ngoma iko poa kinoma noma, umetisha. Anasema Bongo Psycho imebamba vizuri sana pande zangu kwenu. Vipi Juma Shemweta Zaijia Ari Maua Thomas by Fatuma Haule maarufu kama Malikia wa Salamu pande za Kimbo Muheza. Asante sana, mwambie ajikaze huyo mshikaji, mziki ni mgumu kinoma noma. Anaitwa Dida mtoto wa Sembe. Haina noma. Bwana, jinsi ambavyo tutakuwa niliko si ngoma basi huenda tukaikuta kwenye top 10 ambazo zinafanya vizuri kila siku ya Jumapili saa 10 kamili za jioni mpaka saa 11, na mwenyewe nasimamia show. Wamekutwa kitaani. Asante sana pia kwa mtu mzima Martin Muinda. Bwana mshikaji, umenipa support ya kutosha kwa sababu leo sijaweza kuingia kitaani pia, lakini kwa zile sauti ambazo umenipatia basi mia mia. Kesho tukutane kwenye chaka lako hili hapa ambalo ni The Psycho kupitia frequency ya 98.5 Voice of Africa, alafu ikawa ni mpango mzima. Bwana, mimi ngoma leo imenikosha kinoma.
This is Cappy Music.
Nimesaka chansi nikutane naye, lakini wapi? Nikipiga simu niseme naye haipatikani. Kilio cha penzi langu ni bora nanyi wenzangu, maumivu ya pendo langu mtume roho yangu, kama niko peke yangu. Maumivu ya pendo langu mtume roho yangu, kama niko peke yangu. Na usiku silali, chakula sitamani, ningejua yako hali, nyumbani sikuoni. Na usiku silali, chakula sitamani, ningejua yako hali, nyumbani sikuoni.
Ningejua yako na kizunguzungu cha mapenzi chanisumbua chanisumbuaga. Ona nina moyo wa kupenda ila kupenda sioni, mi sioni. Ona ninavyokupenda, tatizo waniona zoba, au nishushie na kiroba, nikilewa sitaona noma. Ona ninavyokupenda, tatizo waniona zoba, au nishushie na kiroba, nikilewa sitaona noma.
Kilio cha penzi langu ni bora.